Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Namshukuru Mungu. Hii niliona gari likiwa linatoka kwa spidi na likavamia Kirikuu baada ya kupigwa faini. Alikosa kwanza amani kwa sababu alikuwa ashapigwa faini mara ya kwanza, na mara ya pili alipopigwa faini mwelekeo wake ulikosekana wa amani. Ghafla mbele kukawa kunatokea ile gari la polisi. Gari la polisi likawa linatoka na mwendo linawasha na taa. Akasema yeye akachukulia kwamba wanataka kunisimamisha tena, mbona ananitisha wakati tayari nimeshapigwa faini. Ile ile ninapokuja ghafla nikaona tairi zinanyanyukia kwenye Kirikuu. Nikasema shindwa kwa jina la Yesu, nikazama, nikaja kashtukiza ni ajali. Tulikuwa tunatokea Moshi, tulikuwa tunatokea Sanya tunaelekea Ngare. Fanya biashara na ndio na mizigo yao, na hili ndio linalotupeleka mnadani na kuturudisha.
Kwa majina naitwa Samson George Sombi, mkazi wa kijiji cha Wiri, kitongoji cha Dachikona hapa tulipo sasa. Kwa hiyo ajali imetokea hapa majira ya saa 6 hivi. Gari aina ya Kirikuu inatoka Sanya Juu kwenda sokoni Ngarenaro. Gari la polisi linatoka kambini huko linashuka kwenda mjini nadhani Moshi. Baada ya kufika eneo hili tunaita kama Sukutini, gari dogo ambalo kwa limebeba mizigo ya wafanyabiashara pamoja na abiria juu, pasua tairi kahama njia. Kwa baada ya kuhama njia, kutana na gari la polisi ambalo lilikuwa linashuka, basi likawagonga likasababisha ajali ambayo.
Tumepata taarifa za ajali hizi majira ya saa 7. RPC alinipigia simu kwamba kuna ajali imetokea hapa wilaya ya Siha, gari ndogo aina ya Kirikuu maarufu, lakini ni hivi vitoyota vidogo vidogo, lakini maarufu kwa jina la Kirikuu. Imegongana na gari la jeshi la polisi roli ambalo lilikuwa linatoka kupeleka chakula kwenye kambi yetu ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ajali hiyo imeua Watanzania wenzetu 10 hapo hapo, na maiti zimehifadhiwa kwenye hospitali yetu ya Kibong'oto, na nimekwenda hapo kuona hizo maiti 10, wanawake 6 na wanaume 4. Katika hao raia ni 9 na kijana wetu akiwa jeshi la polisi ambaye alikuwa anaendesha ile gari kubwa ile lori naye amefariki dunia. Kwa hiyo tumewapa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ametoa pole nyingi sana na amepokea kwa mshtuko mkubwa msiba huu mzito wa wananchi wa Tanzania 10, na sisi serikali ya mkoa kwa maelekezo tutaubeba msiba huu na kuwahudumia wananchi wetu waliopoteza maisha haya. Kwa hiyo nimemwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Hai na Siha ili wale wananchi tujue wanatoka kwenye hizo wilaya mbili, lakini kuna mmoja ameambiwa anatoka Tabora, naye pia tutamhudumia kwa ajili ya kumpeleka mpaka Tabora. Lakini kuna mmoja bado hajatambuliwa na ndugu zake, lakini jitihada zinafanyika ili aweze kutambuliwa, na akishatambuliwa basi tutajua anatoka kwenye maeneo gani kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Ni kweli kwamba tukio hili la ajali limetokea majira saa 6 mchana wilaya ya Siha, sehemu moja ambayo wengine wanaita Lingi karibu na au wengine wanaita wilayani. Mpango unaotoa ni kwamba sisi tunaendelea kusisitiza watu waache matumizi mabaya ya magari, kwa sababu huyu mtu umepigwa faini kwa kosa la kubeba abiria, bado unapoachana na askari unaenda unabeba tena. Sasa utii wa sheria bila shuruti hauhitaji mpaka uonekane, na laiti kama pengine angeweza kutii baada ya kupewa hilo kosa, pengine haya yasingeweza kutokea. Na mimi nisisitize kwamba ufuatiliaji utakuwepo na tunaendelea kufuatilia kwenye minada ili tuhakikishe kwamba magari yote yanayokuwa yanabeba abiria yafuate utaratibu kwa mujibu wa yalivyokuwa yametengenezwa.